Equipment नहीं होगा और deep cleaning भी आगे से ही होगी।
మధ్యలో పెట్టింది ఆమె.
Ndona irekirwo nginya.
Inhale. Okay. Relax. Right now you have done 4.21 seconds. Okay. This is good. We'll do one more trial. Just take a break. And don't use your nose. You have to use your mouth only. Okay? Just a minute. Okay, let me start. Blow. Exhale, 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 exhale. No, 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 you had stopped. Okay. Inhale. Blow. No, no, no. Inhale. Blow. Exhale, exhale, exhale. No, no, no. Forcefully, huh? Inhale. Again. Inhale. Blow. Exhale, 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 exhale. Inhale. Okay. Just I just take your previous trial, huh?
Hamjambo wa Kenya, huyu ni Philip Kariuki, baba ya Collins Kanyora ambaye Mungu aliwasaidia sana mkamchangia na akaweza kusafiri kutoka Kenya kuja India. Sasa hivi tunamaliza mwezi tukiwa hapa India, GlenEagles Hospital. Collins ameweza kufanyiwa bone marrow transplant. Sasa hivi anaendelea na kuangaliwa na daktari, na kama mnavyoona nimekuwa sasa hivi hapa kwa wiki 2 kwa isolation. Collins ako hapa nyuma yangu kwa isolation na anaendelea tu vizuri, lakini sasa hivi Wakenya na wenzangu, ningewaomba muweze kutuchangia kwa pesa iliyosalia ili Collins akipewa ruhusa tuweze kudischargiwa, sababu hatuwezi dischargiwa kabla hatujamaliza balance yenye hatukufikisha ya 1.5. Na ninawashukuru sana kwa mtu yeyote alitoa shilingi yake, hata kama ilikuwa kidogo kiasi gani, yote nawashukuru sana. Naomba mtusaidie hata tuje tutoke kwa hospitali. Vile mmetushikilia, Mungu wetu atawaonekania na atawalinda. Safari tuliyoanza na nyinyi mwaka uliopita mpaka sasa hivi hamjawahi tuachilia. Kwa hivyo nawaomba kwa unyenyekevu sana, hata kwenye tumebakisha tu kidogo ya siku zikiisha 26 baada ya transplant, Mungu wetu aweze kuwabariki na mtuchangie. Na kwa kama sasa hivi mnavyoongea, Collins bado ako tu kwa isolation, ako hapo ndani, na mkituchangia Mungu atawabariki sana. Asanteni sana Wakenya.